Sasa iliyotokea yametusikitisha na tumechukua hatua kwamba tutamwandikia jaji mfawidhi na hata jaji mkuu kuwataka kuweza kurekebisha vitu hivi. Lakini tunataka umma wa Tanzania ujue sisi kama mawakili yale yaliyotokea hayakufanya nini, hayakutufurahisha, yametusikitisha, yametudhalilisha na yameonyesha kwamba yametutia mashaka makubwa juu ya kile ambacho kinaendelea hivi sasa. Kwa hiyo ni rai yetu sisi kwa jaji mfawidhi wa Dar es Salaam kuchukua hatua za kuwaita askari mkuu wa jeshi la magereza na maafisa wa magereza hapa Dar es Salaam kuweza kudai kuwajibika kupatikana kwa yule askari aliyemsukuma Tundu Lissu, na vile vile kusitisha mara moja tabia za hao askari kuja mahakamani kininja, kusitisha matendo ya maaskari kuzingira kizimba na kuwaondoa maaskari au katika mahakama na kutishia mwenendo mzima. Wanakuwa pale kana kwamba hakimu na yeye ni mtero, kana kwamba na yeye ni nini, yuko pale kufuata maagizo yao. Hii ni hatari, hatuwezi kukubali kitu cha namna hii. Kwa hiyo na Watanzania wajue kama mawakili wa Tundu Lissu tumekataa, kama mawakili wa chama cha mawakili Tanganyika tumekataa, na kama watu raia wa nchi hii tumekataa matendo hayo. Katiba yetu hii wazi kabisa inasema muhimili wa mahakama ni huru, lakini vile vile kwamba kila mmoja wetu, wewe na mimi, tunastahili kuheshimiwa utu wetu. Tunastahili kuheshimiwa utu wetu. Niwe mbele ya chombo cha sheria, bado mimi si mkosa mpaka hatia yangu nifanye nini ipatikane. Ndio maana katika mabadiliko, katika sehemu nyingine tunapigania kwamba mahakama mwisho wa siku iwe na askari wake yenyewe ambao wanawajibika kwa jaji mkuu au mtendaji mkuu wa mahakama. Askari wengine wakija wafahamu kwamba wameingia katika muhimili tofauti ambao unajitegemea na kuweza kufanya nini, kuhakikisha kwamba taratibu za mahakama zinafuatwa na wote. Tukiingia mahakamani kwa mfano, sisi mawakili tuna namna ya kuvaa. Askari wanafahamika, uniform zao zipo. Sijawahi kusema sehemu yote ambako kwamba askari sare zao ni za kufunika nini kininja. Askari wa magereza anajifunikaje kininja? Inamaanisha kwamba kuna nia ovu. Mchakato mzima umekuwa unaendelea ni wa nia ovu, na mahakama kwa bahati mbaya imeruhusu kuingiliwa. Rais wetu wa chama cha mawakili Mwabukusi alizungumza kutokana na matendo machafu yaliyotokea tarehe 24 ya mwezi wa 4, ambapo watu walitendewa matendo mabaya sana, na akasema hakimu mfawidhi pale Kisutu yeye ndiye mkubwa wa lile eneo la mahakama, si askari. Askari wanapokuja katika eneo la mahakama wanaingia kwa ruhusa ya hakimu mfawidhi. Askari wanapokuja katika eneo la mahakama kuu wanaingia kwa ruhusa ya hakimu nani, ya jaji mfawidhi. Askari wanapoingia katika mahakama ya rufaa wanaingia kwa kibali cha jaji mkuu. Hiyo ndio taratibu. Hawa askari si wakubwa wa pale, wanakuwa kana kwamba wamekopwa kusaidia usalama wa eneo lile eneo. Na hii mihimili hata bungeni wana askari wao. Inabidi mambo haya yaachwe. Sasa iliyotokea yametusikitisha na tumechukua hatua kwamba tutamwandikia jaji mfawidhi na hata jaji mkuu kuwataka kuweza kurekebisha vitu hivi. Lakini tunataka umma wa Tanzania ujue sisi kama mawakili yale yaliyotokea hayakufanya nini, hayakutufurahisha, yametusikitisha, yametudhalilisha na yameonyesha kwamba yametutia mashaka makubwa juu ya kile ambacho kinaendelea hivi sasa. Kwa hiyo ni rai yetu sisi kwa jaji mfawidhi wa Dar es Salaam kuchukua hatua za kuwaita askari mkuu wa jeshi la magereza na maafisa wa magereza hapa Dar es Salaam kuweza kudai kuwajibika kupatikana kwa yule askari aliyemsukuma Tundu Lissu, na vile vile kusitisha mara moja tabia za hao askari kuja mahakamani kininja, kusitisha matendo ya maaskari kuzingira kizimba na kuwaondoa maaskari au katika mahakama na kutishia mwenendo mzima. Wanakuwa pale kana kwamba hakimu na yeye ni mtero, kana kwamba na yeye ni nini, yuko pale kufuata maagizo yao. Hii ni hatari, hatuwezi kukubali kitu cha namna hii. Kwa hiyo na Watanzania wajue kama mawakili wa Tundu Lissu tumekataa, kama mawakili wa chama cha mawakili Tanganyika tumekataa, na kama watu raia wa nchi hii tumekataa matendo hayo. Katiba yetu hii wazi kabisa inasema muhimili wa mahakama ni huru, lakini vile vile kwamba kila mmoja wetu, wewe na mimi, tunastahili kuheshimiwa utu wetu.